Ikiwa ni siku ya Wasafi, uzinduzi wa Wasafi FM huko Zanzibar. Sasa kuna tukio ambalo limemtokea Zuchu bwana. Tunafahamu Zuchu alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao watakaowepo katika tukio hilo huko Zanzibar, kwa sababu Zuchu ni mzao wa huko, yani Zanzibar ni nyumbani kwao. Sasa Zuchu bwana, katika huku na kule, huenda alikuwa na show usiku wa kuamkia leo. Sasa kikamkuta kisanga bwana, kati anaelekea airport kwa ajili ya kupanda ndege kuelekea huko Zanzibar. Yuko njiani bwana, si foreign. Nafahamu Dar es Salaam ni jiji kubwa sana, kwa kama unaishi Mbezi Beach hadi kufika airport lazima uchukue muda mrefu kidogo. Sasa wakati anapambana kwenda airport, ndio hivyo tena, foleni ikawa imezidi, ikabidi a drop, yani aachane na gari na aingie kwenye bodaboda. Sasa hii huenda ikawa ni mara ya kwanza unamuona Zuchu akiwa kwenye bodaboda. Ni video ambayo imetembea sana na watu wengi kujiuliza inakuwaje Zuchu tena leo anapanda bodaboda? Ina maana bosi wake Diamond Platnumz kafulia au ni aje? Kuna jambo gani? Au kuna video shooting? Kama tunafahamu kwenye baadhi ya video lazima utumie bodaboda ili kuweka uhalisia, lakini kwenye maisha yao ya ukweli hawa jamaa bwana wanajificha sana, yani kutumia usafiri wa bodaboda kwao ni kazi. Sasa hii video imewaacha mashabiki zake midomo wazi, lakini Zuchu mwenyewe ndo alichukua video hiyo, sio kwamba alichukuliwa na mtu mwingine. Alichukua mwenyewe video hiyo, lakini kikubwa zaidi alikuwa na Wahi Airport ili awahi kwenye majukumu na mambo mengine yaweze kuendelea. Bwana, hii ni kali kweli kweli. Hebu mtazame hapo Zuchu akiwa kwenye bodaboda, tufunge na video hiyo. Hii ni Msasa Media. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye.